Bana, wananchi wanasubiria gusa achia, twende kwao, hiko ndio kikubwa. Kila mwananchi ukimwambia nini ambacho nakisubiria, anakuambia tunawasubiri MC Alger Benjamin Mkapa ili twende kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, itawezekana? Tusubiri kuona, lakini kubwa zaidi tumeona tupige story na Hans Rafael atuambie namna ambavyo mtazamo wake anautazama huo mchezo vipi, nafasi ya Yanga kutinga robo fainali ipo na ipo kwa namna gani? Hans, mzee wangu, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu.
Ndio.
Niambie.
Nadhani masaa machache sana ndiyo ambayo yamebaki kwenda kutazama mchezo mkubwa mno kati ya MC Alger na Young Africans. Huu mchezo ni kama fainali. Ukiutazama huu mchezo unakupa taswira ya mchezo gani?
Mechi ngumu kwa pande zote mbili kwa sababu timu zote ziko under pressure.
Okay. Yeah.
MC Alger wanahitaji kushinda alama moja, lakini Yanga wanahitaji kushinda alama tatu.
Ndio.
Kwa hiyo always mechi ya mpira wa miguu haujui ni nini kitatokea mpaka ufanye zaidi ndo unaweza ukapata matokeo ambayo unayataka.
Yeah.
Lakini Yanga watakuwa na home advantage na wataomba zaidi wachezaji wao muhimu watana wawe na game nzuri.
Yes.
Namzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, ni mchezaji muhimu sana. Khalid Aucho kwa sababu ni mtu ambaye anaamua Yanga wacheze vipi, lakini pia namzungumzia mtu kama Clement Mzize na Azizi, ni watu ambao wanaongeza creativity na magoli.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unahitaji wachezaji watatu, wanne, watano hapo wawe na game bora sana, na wakitana hapo wao MC Alger wanaweza kuwa na wakati mgumu sana.
Ndio.
MC Alger ni timu ambayo inapenda zaidi ku dominate games wakiwa nyumbani, lakini wakiwa away wanapenda zaidi counter attacking football.
Yes.
Wata sit back, watajihami and then kwenye transition watakukamata, watakupiga counter attack, watapata magoli kwa design hiyo.
Okay.
MC Alger ni timu ambayo haijapoteza mechi yoyote away kwenye hii michuano ya CAF Champions League.
Yeah, CAF Champions League, yeah.
Kwa hiyo wanakuja hapa wakiwa na hiyo confidence.
Yes.
Ndo ugumu wenyewe wa mechi, lakini Yanga ni favorite kupata matokeo.
Ndio. Tutazame sasa namna ambavyo hawa huwa wanafungika. Ni namna gani ambao wanafungika, yani unaweza kufungua safu yao ya ulinzi na kuwafunga ili Yanga labda watumie hizo advantage wawafunge.
Nadhani Yanga sasa hivi wanaenjoy zaidi kupata magoli kupitia turnovers.
Okay.
Mpinzani watakuachia mpira, utakuja ukifika katikati ya uwanja wanakuwekea pressure, wakiiba mpira no back pass, no sideway pass,
Yeah. Very sure.
forward pass.
Ndio.
Itapigwa pass pembeni, Boka ata overlap, Mzize atakuwa pembeni naye, lakini pia Pacome naye ata overlap, zitapigwa V, magoli yanafungwa. Ndio heavy metal football ya Yanga.
Okay. Yeah.
So MC Alger kama wanataka kupata chochote kitu, wanatakiwa kuwa makini sana kwenye transition.
Yes. Yeah.
Pale ambapo wanatoka nyuma kwenda mbele kushambulia, you see, wanatakiwa kuwa makini sana kutopoteza mipira ovyo.
Yeah.
Wanatakiwa kuweka mpango mkakati wa kufyonza pressing ya Yanga. Pale ambapo Yanga watakuwa pressure, wanatakiwa kuwa makini sana kutopoteza mipira, kwa sababu kupoteza mpira kwenye transition, Yanga wanakukill pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa kuangalia zaidi.
Yes. Mwisho kabisa ni mchezo wa matokeo ya aina gani? Kwa sababu kila mtu anazungumza na nyakati nyingi sana. Hansi, umekuwa pia ukitupa bashiri ambazo zinakwenda kutimia kwa 100% huenda na zaidi. Hii unaionaje?
Yanga 3 MC Alger 0. Pacome, namzungumzia Aucho, Azizi wanatana na Clement Mzize. Nadhani MC Alger watakuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kuwazuia Yanga.
Ikangalombo, usajili mpya Young Africans, neno moja kwako Hans Rafael, nataka nisikie kwa upande wako comment. Ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza nini katika kikosi cha wananchi Young Africans? Mara kadhaa mawinga Young Africans asilimia kubwa sana walifeli. Kwa upande wake Jonathan Ikangalombo.
Natural winger. Na Yanga hawakuwa na natural winger. Mara nyingi sana Yanga wamekuwa wana au mawinga ambao ni tunasema ni invited wingers. Watu ambao watakuwa wide, watakati ni wataingia ndani. Lakini Ikangalombo ni version nyingine, na hususa akiwa anatokea right, kwa sababu anatumia zaidi mguu wa kulia. Kwa hiyo anahitaji zaidi kwenda byline kupiga cross. Akiwa anatokea left, yes, kwa sababu anatumia mguu wa kulia anaweza kukat in. Lakini nadhani Yanga wamemsajili zaidi au anatokea kulia. Na kingine, unajua ukicheza na mechi ambazo wapinzani wanakaa wanapaki basi, unahitaji zaidi akina Pacome, akina Max, kwa sababu wanaweza kucheza vizuri kwenye tight areas. Lakini kuna game ambazo Yanga itakuwa ni timu ya pili, unahitaji kucheza na counter attack. Kwa mfano kama game na Mamelodi, unahitaji kuwa na watu wenye mbio, wana uwezo wa kukimbia.
Ikangalombo ni speed merchant, anajua kukimbia mbio kweli kweli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ataongeza kitu.
Dirisha dogo la usajili limefungwa rasmi. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hawakufanya sajili, lakini iko taarifa ambayo inakwenda kushtua ama kuchoma mioyo ya wanasimba baada ya Serge Pokou kutua ndani ya Singida Black Stars. Watu wengi wanajiuliza kunani, wakati Simba walikuwa wanamtaka Serge Pokou, lakini ilishindikana kulingana na fedha. Al Hilal Omdurman walimpata, lakini nyakati hizi ambapo Ibenge anaona kama vile hafai kutumika kwenye kikosi chake, anakuja ndani ya Singida na sio Simba. Je, usajili huu una maswali mengi gani kiasi gani ndani yake? Lakini je, hii itakuwa ni njia ya Simba kumpata Serge Pokou? Cha msingi endelea kuwa nasi sako kwa bako. Matangazo haya utasikia mazuri kweli kweli hapa. Ansa anatupa ufafanuzi namna ambavyo mchezaji huyo huenda akaangukia mitaa gani ya Twiga na Jangwani ama mitaa ya Msimbazi. Mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje?
Namshukuru Mungu uzima upo.
Kama kawa.
Mungu anasaidia kaka.
Ya, niambie.
Bana fresh, kubwa zaidi ni usajili wa Serge Pokou. Bana, baada ya kusikia rasmi amehusishwa na klabu ya Singida, nikaona tuje tupige hodi hapa ili uweze kutuambia.
Amehusishwa au amemalizana na Singida?
Amemalizana na Singida, yes, amemalizana na Singida. Kwa tuje tuzungumze hapa ili tujue usajili huu umekaaje, lakini kumbukwe Simba walikuwa wanamtaka. Na Simba walifeli kwa sababu ya pesa. Ibenge ileka pesa nyingi akaenda Al Hilal. Wakati huu Ibenge anamwachia na anamwachia, sio kwamba anaenda Simba, anakwenda Singida. Usajili huu kwako umekaaje kwanza tuanzie hapo.
Kwanza hii ni nikiri ni kweli.
Yes.
Serge Pokou alikuwa ni hottest property kwa maana msimu uliopita ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform katika level ya juu akiwa na ASEC Mimosas, na unakumbuka ni msimu ambao combination ya Serge Pokou na Sankara Karamoko iliwafanya ASEC kuperform vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo Simba wakawa wanamhitaji, na ni kwa sababu aliwasumbua sana hapa, hata hapa kwa Mkapa.
Yes.
Lakini Omdurman wamekuja wana pesa. Unajua bajeti ya Omdurman ni tofauti na hizi timu zetu za kibongo.
Yeah.
Omdurman wana pesa.
Very sure.
Ndio maana wanaweza kusajili mchezaji yoyote ambaye wanahisi anawafaa.
Very sure.
Yule Ramin Jaju amesajiliwa kwa pesa nyingi sana, na walichokifanya ni kumpa mshahara wa mwaka mzima. Yaani wamemsajili kwa signing fee kubwa na mshahara wa mwaka mzima wamemwekea.
Okay.
Umeona, amekubali kusaini. Kwa hiyo Simba na Yanga bado hawana uwezo wa kubattle na Omdurman.
Yeah.
Omdurman wana pesa nyingi sana, yani wana pesa kabisa.
Okay.
Sasa kilichotokea, Serge amekwenda Omdurman, competition imekuwa ni kubwa.
Yeah.
Nafasi anayocheza pale ni nafasi yenye ushindani haswa.
Ndio.
Yani kuna wachezaji wengi. Kwa mfano ukimwangalia Giro Mugisha kwa sasa bado bwana mdogo, lakini ukimwangalia ana talent ya hali ya juu sana.
Yeah.
Kwa hiyo Serge Pokou amekwenda pale, amekuwa ni second choice. Yani si mtu ambaye anaanza mechi. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji naye kwa umri wake aliokuwa nao anahitaji kucheza mara kwa mara.
Yes.
Lakini pia Omdurman wameona ofa inawafaa kwa wao kuenda kutumia kwenye maeneo mengine. That's why wamekubali.
Yeah.
Singida inawezekana ni timu ya daraja la kati, lakini mmiliki wa Singida ana pesa ndefu sana. Yaani ni mtu ambaye haogopi kutoa pesa.
Ndio.
Simba walishakubaliana kila kitu na Mohamed Damaro. From nowhere Singida wakaenda ku hijack the deal. Unajua ni nini kilifanyika? Singida walidouble pesa ambayo Simba alikuwa anaenda kuitoa, kamchukua Damaro.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo pesa haijawahi kuwa shida kwa Singida. Haijawahi kuwa shida. Yaani Singida ni timu ambayo inaweza ikaamua ikamchukua mchezaji ambaye wanahisi wanamtaka, kwa sababu mmiliki ana pesa nyingi.
Okay.
Kwa mimi sijashangaa Serge amekuja Singida kwa sababu anahisi ni sehemu ambapo atapata game time ya kutosha.
Ndio.
Lakini pia Singida wanaamini Serge ni mtu ambaye atawapa kile ambacho wanakitaka.
Wanakitaka. Ndio.
Kwa competition ni kubwa, position anayocheza kuna kina Marouf Tchakei, unajua akina Adebayo wako pale, wachezaji wengi sana wanacheza maeneo ya pembeni.
Yes. Ndio. Ukitazama sasa jinsi ambavyo ukimtazama Serge Pokou kabla ya kumhusisha sasa na hii miamba ya soka ambayo ilikuwa inamhitaji hususan klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji mwenyewe toka atue Al Hilal Omdurman, kiwango chake mpaka anakuja Singida unakionaje? Kiko vile vile, amedrop ama ameongeza kidogo?
Obviously kama hauchezi week in week out, confidence inashuka. Confidence ikishuka na kiwango kinashuka.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yeye mwenyewe ni kama anakuja kuitumia Singida kama daraja, kwamba bwana ni sehemu ambayo unaenda kufufua kipaji changu ambacho kinaonekana kimeanza kufubaa, and then kishawaka Taendelea na maisha yangu sehemu nyingine kubwa.
Okay.
Yeah.
Unaona hapa sasa amekuwa mdomoni kabisa kujiunga na klabu ya Simba kwa sababu Simba ndio ilikuwa na muhitaji sana. Kwa jinsi ambavyo unaona usajili huu, unaweza pia baadaye labda ukawa usajili ambao mwepesi kwa Simba
Ngoja nikwambie kitu. Kuna uwezekano 99.99% mchezaji wa Singida kajiunga na Yanga kuliko Simba.
kuliko Simba.
Yeah.
Reasons, Hans, kwa sababu gani?
Si unajua mahusiano ya Yanga na Singida?
Yeah.
Wana mahusiano mazuri.
Tutegemee na Soa naye baada ya kutua Singida huenda ikawa ni njia nyepesi.
Yeah, inawezekana kama so atauwasha moto. Mapema tu.
Kwa sasa ukitazama ligi yetu na aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa hasa kwa Serge Pokou ambaye
Pale akahitaji wiki kadhaa au miezi kadhaa kuweza kukaa sawa, kwa sababu position anayocheza kama nilivyozungumza ina ushindani. Kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani ambacho atafanya.
ndio. Ukiangalia sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa jinsi ambavyo inacheza, wachezaji ambao wanacheza sehemu moja na Serge Pokou, ingetokea labda ama ikitokea na kwenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anaweza kuanza kwenye kikosi cha Mwalimu Fadlu ama bado kulingana na quality ambayo wako nayo, aina ambayo wachezaji wanaocheza sasa hivi?
Kama ni Serge Pokou yule wa ASEC, possibly yes.
Yeah.
Yani no doubt Serge anaanza kwa sababu Serge ni better player kuliko Kibu Dennis.
Okay.
Serge ni ana bidhaa bora ya mwisho kuliko Kibu Dennis. Kwa hiyo kama ni yule Serge wa ASEC anaanza, lakini Serge wa sasa hivi ambaye amekuwa anakaa benchi ya Mdumani, sijui fitness yake iko vipi.
Yes, moja kwa moja anaanza. Kama atapata nafasi, okay. Labda tutazame pia hapa, umezungumza mengi sana hususan kwamba kama atapata nafasi anaweza akaanza akiwa yule wa ASEC Mimosas. Watu wengine hawamjui huenda Serge Pokou. Kwa kweli ukitazama ana nini special? Yani ni mchezaji wa aina gani? Ili tuelewe kwamba ana vitu special 1 2 3.
Nadhani kama umesikiza vizuri nisema yuko direct, ni mtu ambaye anajua kugenerate power na kupiga mashuti, lakini ni dead ball specialist, anaweza kupiga foul, penalty.
Yeah.
Moja kati ya quality ambazo ni moja kati ya sifa ambazo zimekuwa zinamfanya yeye kuwindwa na vilabu vikubwa. Ndio maana Omdurman waliinvest pesa nyingi kumsajili.
Ndio. Simba dirisha dogo limeisha, lakini hawakufanya usajili wowote ule. Unadhani ni kulingana na ubora wa kikosi ambacho aliko nacho ama ni target wenyewe wanaona wako vibaya? Lakini mtazamo wako wewe ni upi? Kwa nini Simba unadhani hawakufanya usajili wowote ule kwenye ile dirisha dogo?
Kwanza dirisha dogo Simba amefanya usajili kwa mchezaji mmoja Elie Mpanzu, kwa sababu amekuwa registered katika dirisha dogo.
Elie Mpanzu, yes.
Kwa hiyo dirisha dogo sio kama Simba wametoka kapa, no, wameingiza mtu.
Ndio.
Si kutofanya usajili zaidi na zaidi kama tulivyozoea.
Yeah.
Tangu dirisha kubwa lililopita mpaka ile dirisha dogo Simba wameongeza wachezaji 17, wachezaji wengi sana. Hao wachezaji wamemsumbua sana mwalimu Fadlu kuweza kuwaunganisha na kuwa kitu kimoja, lakini sasa hivi amejitahidi.
Yeah.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi sio kama Simba wanahitaji majina tu, wanahitaji wachezaji ambao watakuwa na quality zaidi ya wale waliokuwepo.
Okay.
Yaani kwamba sasa hivi tunaongeza mtu ambaye atatupeleka next level. Ndio maana unaona kwenye listi ya Simba mtu ambaye ametop ni Feitoto.
Okay. Yeah.
Kwa nini Feitoto? Feitoto unamuingiza pale, anaipeleka Simba next level. Yaani ndio usajili uliobaki. Kwa hiyo sasa hivi si wakati wa wao kukurupuka kukusajili wachezaji wengi pasipo kuzingatia matakwa ya timu.
Ndio.
Sawa, Fadlu Davids, Hans Rafael, kama tulivyozungumzia hapa, miongoni mwa kitu ambacho tayari ameshapeleka Simba robo finali, ni kocha wa aina gani mpaka hivi sasa, pengine na dirisha la usajili limefungwa kama alivyozungumzia hapa. Takwimu ama kiujumla performance ya wachezaji uwanjani, Hans Rafael, dirisha la usajili limefungwa, amekuwa ni kocha wa aina gani kwanza kwa upande wako, pengine na mchezo kiujumla tunaoendea, lakini baadhi ya wachezaji pia wakina Elie Mpanzu kwa ujumla?
Ni mwalimu ambaye anabadilika. Tumewahi kuona picha yake kwamba ana uwezo wa kufundisha counter attacking football. Kwa mfano game na Tripoli away ni Simba ambayo ilikuwa inacheza counter attacking football.
Okay.
Lakini baada ya hapo tumeanza kuona ni mwalimu ambaye anapenda zaidi kucontrol games. Simba ya msimu huu inataka kucontrol dhidi ya yoyote.
Ndio.
Mechi za nyumbani, za kimataifa, za away, Simba amekuwa anajitahidi kucontrol. Game na Constantine Simba walicontrol. Game na kwa Sfaxien away and home Simba walicontrol. Game ya juzi dhidi ya wale Bravos Simba walicontrol. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana picha zote mbili. Na ni mwalimu ambaye anafanya kazi.
Timu yake ndio maana inashinda, inaongoza ligi, lakini kama kesho kutwa watashinda pia, wataongoza pia kundi la Confederation.
Amefanikiwa kwa kiasi gani kwa upande wake?
90%. 10% zilizobaki anahitaji wachezaji wenye quality ili akamilishe project yake.
Sawa, kwa upande wa haraka haraka Young Africans wanashuka dimbani mchezo wao wa mwisho dhidi ya MC Alger. Kwa upande wako unauchukulia mchezo jicho gani la uchambuzi pengine kwa upande wa wananchi Young Africans wameshafanya hivyo katika mwaka uliopita dhidi ya CR Belouizdad, wanakuja tena dhidi ya MC Alger. Na miongoni mwa kitu ambacho umezungumzia Hans Rafael ni kwamba kocha MC Alger hivi sasa huenda akawa na pressure kubwa sana akifikiria kilichomtokea CR Belouizdad hapa Benjamin Mkapa.
Ya, ni kweli kwa sababu mechi na Belouizdad Yanga walitakiwa kushinda kwa condition. Yaani unashinda kwa idadi ya magoli 4-0 pasipo kuruhusu. I say ni mitihani mitatu kwa wakati mmoja. Ushinde, ufunge magoli, usiruhusu. Na Yanga waliupasi huo mtihani. Lakini sasa hivi lengo ni moja, ni ushindi wa wote, Yanga wako robo finali. Kitu ambacho naona Yanga wanakiweza. Na niwaambie ukweli, kesho MC Alger ni underdog. Ni underdog.